Mbele zaidi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imezindua hivi karibuni mfumo unaoitwa Vua, Uza na Nunua Samaki Kidijitali kupitia programu tumishi inayoitwa PFZ, ukiwa na lengo la kuinua sekta ya uvuvi ili ichangie ukuaji wa uchumi. Leo katika makala ya Fulusi, mwandishi wetu Samson Mfalila anaangazia namna mfumo huu wa kidijitali unavyofanya kazi na tija yake.
Sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta muhimu za kuchochea maendeleo ya Tanzania kutokana na mchango wake kwenye uchumi na kutoa ajira. Kwa mujibu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi ilikuwa kwa asilimia 1.4 na kuchangia asilimia 1.7 kwenye pato la taifa kwa mwaka 2023. Pia sekta ya uvuvi imetoa ajira kwa Watanzania milioni 6 na miongoni mwao wakifanya kazi katika viwanda vya kuchakata samaki ambavyo vipo 64 nchini. Ili kuendeleza zaidi sekta hiyo, ndio maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanzisha mfumo wa vua, uza na nunua samaki dijitali ambao baadhi ya wavuvi wanasema wameanza kunufaika nao.
Yani nimepata upeo mkubwa wa kiuvuvi kulinganisha na kulipokuja mradi huu wa TAFIRI. Mimi nilikuwa niko chini sana kimavuvi, lakini vile vile nimeshukuru baada ya kuja hawa kutupa GPS zile, yani kumtafuta samaki kidikta wanasema, yani kumjua pale alipo ile samaki. Na sasa hivi nilianza na chombo kimoja, sasa hivi nimemiliki karibuni vyombo vinne.
Mfumo wa vua, uza na kununua kidijitali unafanyaje kazi?
Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania ilitengeneza mfumo unaitwa Vua, Uza na Nunua Kidijitali.
Sisi huku
Sisi huku tunauita PFZ, lakini unaowasaidia wavuvi pata maeneo ya kwenda kuvua.
lakini pata Wakishapata
Wakishapata maeneo ya kwenda kuvua, wanapiga picha, wanazituma kwenye mtandao, alafu wewe ambaye uko unahitaji samaki unaweza kuwaona na kuweza Kununua.
alafu wewe ambaye Chikavu unaweza kuwaona kununua.
Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI inaelezea teknolojia inayotumika kwenye mfumo huu.
Mfumo huu
Mfumo huu unawezeshwa na teknolojia ya satellite ambazo zile taarifa za satellite ambazo tunazipata sisi, TAFIRI kama mojawapo wa wajumbe kwenye muunganiko huu, tunacho kituo cha kupokelea mawimbi ya satellite, na hivyo tunachakata kwa kutumia wataalamu wetu, tumetengeneza mfumo huu kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani ambao sasa unaiwezesha sekta ya uvuvi kuweza kupiga hatua hasa upande wa Ukanda wa bahari.
satellite ambazo zile taarifa wajumbe tunacho na hivyo tumetengeneza ambao sasa kuweza kupiga hatua ukanda wa bahari.
Tayari wavuvi katika maeneo mbalimbali nchini wamechangamkia mfumo huu.
Tunaona karibia watu 1,000 wamekwisha kujiunga katika mfumo huu wa uza nunua, vua, uza nunua
wamekwisha vua, uza, nunua Na
kidijitali. Na
wetu wengi wao
wengi wao hawa ni
wavuvi ambao kila mara
wavuvi ambao kila mara kutoka katika ukanda mzima wa pwani wamekuwa wakiomba maeneo ya kwenda kuvua.
mzima wa wamekuwa
Serikali inasema imeandaa mikakati mbalimbali ya kuongeza ukubwa wa biashara samaki kwenye soko la ndani na nje ya nchi.
Tuna bandari ya uvuvi tunaijenga pale Kilwa ambayo mpaka sasa hivi imeshafika asilimia 81. Ni bandari kubwa, ni bandari ambayo ni ya uvuvi ukanda wote kutoka Somalia mpaka South Africa.
Ni mpaka Ni kama
Ni kama hakuna bandari ya uvuvi. Kwa hiyo tutakachokuwa kinafanyika ni kwamba watu watavua, lakini watakuja kubadilishia zile species ambazo wamezivua kwenye bandari yetu hapa.
ni kwamba zile Kwa hiyo maana
Kwa hiyo maana yake tutakuwa tunaingiza fedha, lakini tutapata samaki wale ambao hawajalengwa ambao watawasaidia wananchi wetu kwa ujumla wake.
samaki
Kwa leo ni hayo tu kwenye makala ya Fulusi. Hadi wiki ijayo, ni mimi Samson Mfalila.